Si rahisi kuitoa, isipokuwa hela inahitaji nidhamu. Kiongozi anatakiwa kuwa na nidhamu. Kwa hivyo mara nyingi tunagombana na wachungaji, tunagombana na maaskofu, tunagombana na washirika kanisani, kwa sababu swala la pesa huwa linahitaji nidhamu ya hali ya juu sana. Bwana asifiwe sana. Na wengi huwa wanasema nitatoa mwisho wa mwezi, hajui kwamba kuna matumizi kati ya leo na mwisho wa mwezi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Wangapi wanang'ang'ana kutoa fungu la kumi kama mimi? Wangapi wanang'ang'ana? Nyie hamng'ang'ani? Nyie bwana, nyie mko mbinguni lakini mko duniani. Yaani wewe unapokea laki, unaanza kupiga mahesabu kabisa, kwa sababu laki unapiga 12%, sio eh? Asilimia 12. Tena asilimia 12 imezidisha asilimia ngapi? 10. Yaani kanisani huwa ni asilimia 12. Kwa washirika ni asilimia ngapi? 10. Wala asilimia sana. Wewe umekusanya sadaka, unatakiwa uipige 12%. Na 12% ya laki ni shilingi ngapi? 12,000. Badala ya elfu ngapi? 10,000. Unaanza kuona 2,000 zimeongezeka tena hizi. Wewe unaanza kupiga mahesabu ya zile 12,000, upige mahesabu ya 80,000 ngapi zilizobaki? 88,000 zilizobaki. Angalia jinsi usivyokuwa mwadilifu. Angalia jinsi usivyokuwa mwaminifu. Wala asifiwe.
Amen.
Biblia inasema usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, hautaaminishwa kwa kikubwa. Umekuwa mwaminifu kwa asilimia 12. Una uwezo, umeaminishwa laki, una uwezo wa kuaminishwa milioni, kwa sababu ulipopewa laki haikukusumbua. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo twang'ang'ana kwa sababu sisi sio waadilifu, sisi sio waaminifu.
Amen.
Ili uweze mbingu yako ifunguke na iwe wazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anza wewe kuwa mwaminifu. Wewe mchukue kiongozi. Anza wewe. Anza kuishi unayohubiri. Anza kuishi unayofundisha. Na niwape siri. Bwana asifiwe.
Amen.
Niwape siri. Usiitishe sadaka kama huna sadaka. Mwambie jirani yako inakuhusu hii. Na mgeukie, usiniangalie mimi, mgeukie. Mgeukie.
Yeah.
Kitaka usikae peke yako, kaa na mtu ambaye atakuhoji. Mgeni akija ataingia, kaa karibu na mimi ili akwambie. Sijeni waambieni kitu kimoja. Bwana asifiwe. Jairus, usikusanye sadaka kama huna sadaka. Kwa sababu hawa watu watauliza, kizazi tulichonacho mzee Lazaro sio cha kwenu. Kizazi chenu kilikuwa kioga. Unasikia baba?
Amen.
Kizazi chenu cha miaka 70, 80 kilikuwa kina hofu. Kizazi cha leo hakiogopi. Wanasema baba anaitisha sadaka na yeye hana sadaka. Mbona mmetulia sana?
Imeguswa.
Kwani huwa mnafanyaga hivi? Ndio maana hawatoi. Watoe nini wakati wewe hutoi? Hata mimi sitoi. Sasa si mmeniambia nije, sasa nimekuja haya. Nimekuja. Masaka, nimekuja. Bwana asifiwe. Huwezi kunifundisha habari ya ndoa kama hujaoa. Au mnasema?
Ni kweli.
Utanifundisha nadharia kwa sababu ulisoma soma vitabu. Lakini mtu aliyeishi na mke au mume ana uwezo wa kunifundisha kwa sababu anajua mke huwa anakasirikaga na mume huwa anakasirika, hao wengine hawajui. Unifundishi udereva wewe kama sio dereva. Shida yetu sisi tunafundisha watu dereva wakati sisi sio madereva. Na ndio maana wanatuhoji. Mwambie jirani yako ya kuhusu hii. Baba. Yaani unajua sadaka, sadaka, sadaka. Baba. Hana kitu. Unajua ichukue sadaka, kila mtu achukue sadaka, kila mtu anachukua sadaka. Alafu wewe una kitu. Wewe unasema baba, bariki hata ambao hawana. Wewe ni Mungu naye bariki. Wewe unaomba nini? Wewe unaomba nini? Mimi nilipogundua hii siri, Nimwambia Mungu sitaki kusimama kwenye madhabahu bila kuwa na sadaka. Kwa sababu najua hawa watu wanajifunza kutoka kwangu. Hawajifunzi kutoka kwa mtu mwingine. Mimi ndiye baba yao. Mimi ndiye ambaye nimeitwa niwavushe. Mimi ndiye nimeitwa niwafundishe. Na niwafundishe kile ninachoishi. Niwahubirie kile ninachoishi. Ili waseme baba ni mtoaji na sisi ni watoaji. Sasa wewe hawatoi kwa sababu umewawekea mipaka ya utoaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na niwaambieni siri nyingine. Kama una watoto wadogo kanisani, nenda kachunguze vizuri mazungumzo yao wakiwa peke yao wakati wa utoaji wa sadaka. Watoto wadogo wanajua ya kwamba wakati baba anaitisha sadaka au mama anaitisha sadaka, hana hata yeye. Hao ni watoto wadogo. Je, hao wakubwa? Kwa hiyo kizazi tulichonacho na kanuni ya kibibilia inatufundisha wazi kabisa, hatuwezi kuwapeleka watu mahali ambapo Hatujafika.
Hatujafika.
Andika hiyo point. Hatuwezi. Mimi nafikiri kuanzia leo kuna uponyaji wa hali ya juu sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo usisimame kanisani na niongeze au niishie hapo? Niongeze?
Ongeza.
Masaa yakiniruhusu nitaongeza.
Ongeza.
Niongeze? Sawa. Tusije tutatafutana na kitu. Msije mkasema pastor huku Rombo asije tena. Sadaka yako. Sadaka yako lazima iwe sadaka kubwa kuliko watoto wako. Andika hiyo sasa. Kama unaiweza andika. Kwa hiyo ukisimama na buku, buku zitakuja zinakimbia kwa sababu ndio level ulio set. Ukipeleka standard ya juu, 5,000 zitaita wenzake kokote waliko. Ukienda 10,000 watatafutana kwa sababu kilindi huita Kilindi.
Huita kilindi.
Nikisema watoe hawatatoa baba. Wewe wale unaangalia pochi yao, unaangalia moyo wao. Mungu, watu hawatoi kutoka kwenye pochi. Mama mchungaji, Masko. Watu hawatoi kwenye pochi. Watu wanatoa kwenye moyo. Ndio maana Biblia inasemaje?
Hazina ya mtu ilipo.
Hazina ya mtu iliko Yes.
ndipo moyo wake ulipo.
Nimesema usiitishe sadaka. Hiyo umeandika kweli? Umeandika kwamba
usiitishe sadaka wakati
kwa hiyo ufanyeje? Na wewe ndiye mwenye kanisa. Alafu niweke pointi nyingine. Siku huko kanisani, siku ambayo wewe uko kanisani, hebu inua mkono namna hii mchungaji. Si leo tunaongea na viongozi. Siku wewe uko kanisani mchungaji, mbeba maono, usiruhusu mtu mwingine aombee sadaka. Wewe mwende mama fulani aombee sadaka, hana mafuta yako. Hajaitwa yeye, wewe ndio uliyeitwa. Pastor, mbona unatupandikizia mbegu ambazo ni hii ndio yenyewe sasa hii. Hii ndio inakuvusha hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mzee Lazaro, wakati mnachinja nyie walikuwa wanachinja watoto?
Tunachinja sisi.
Anayeanza ni nani? Mtoto?
Ni mimi.
Wewe ndio unaanza kwa sababu gani?
Kwa sababu nimechinja mimi.
Sababu ni mafuta yako kwa.
Ndiyo.
Sisi tumeacha vitu ambavyo tulikuwa tunafanya, tunaleta vitu ambavyo havipo. Nani alikwambia wewe mshirika anaweza kuombea sadaka yako wewe? Nani alikwambia? Hebu muulize jirani yako, nani alikwambia? Yaani kwa sense ya kawaida, how comes? Yaani asimame aseme wabariki na askofu abarikiwe, yaani mshirika yeye ndiye amepewa maono ya kukubariki wewe. It is never, haitendaji kazi namna hiyo.
Mafuta hayatoki chini kwenda juu. Mafuta siku zote hutoka juu kwenda chini. Sawa Bena?
Amen.
Eh? Hayatoka chini. Sasa nyie mbona mnayatoaga chini? Yanapandaje? Yanapandaje? Hebu nikumbushe jina lako bwana. Mbwaga, Mbwaga. Yanapandaje? Eh? Unajua tuna sera ambazo tunazijaribu kuzihalalisha, lakini zinatugharimu. Zinatugharimu kwa sababu sisi hatujui kanuni za ufalme zinavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanuni ndio hii hapa. Wewe ndiye ambaye una mafuta ya kanisa lako. Yaani kama mimi niko hapa leo nikimwambia Liza akusanye sadaka, maana yake nini? Mafuta yanatoka kwa Liza yanafanya nini? Yanakuja kwangu. Wakati kanuni haiko hivyo, ni rahisi tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ila ukivunja protokoli, ukivunja kanuni, wangapi ni walimu hapa wa kawaida wa shuleni? Au waliwahi kuwa walimu wa shuleni? Kama 2 mara 2 ni 4, siku ukisema 2 mara 2 ikawa 5, unafanyaje? Inakuwaje? Nakosa, unaweka X. Umevunja kanuni. Sasa sisi tunavunja kanuni alafu tunaweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesema sadaka yako wewe iwe kubwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiye mwenye uwezo wa kuwabariki watu wako. Na kama huna, hauwezi kwenda kanisani huna sadaka. Wewe you are the vision carrier. Lazima utafute. Na ukija kanisani kwangu una sadaka, ukisema unaombea sadaka, nakwambia shuka nikaombe mimi mwenyewe, kwa sababu wewe una mafuta ya kutubariki. Acha kusema baba, sisi ambao hatuna utufungulie milango na malango baba. Wewe watu wanasema this is not a blessed man of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa kanuni nyingi tumezivuruga na tunataka matokeo mazuri na matokeo chanya. Mungu afanyaji hivyo. Akishaziweka kanuni zinatakiwa zifuatwe. Hallelujah.
Amen.
Sadaka yote unayokusanya si mali yako, ni mali ya walioleta. Na wakishaileta ikafika hapa, inakuwa kwenye utawala wako wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikishakuwa kwenye utawala wako wewe, mamlaka yako yana mipaka kuhusiana na hiyo sadaka. Mamlaka yako ni utoe 12% nayo baki una uwezo wa kuipangia matumizi unayotaka kulingana na kanuni za Redeemed Gospel Church. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wewe shida yako unataka malango na milango ifunguke, kanisa lako libarikiwe, watu wako wabarikiwe, wakati hela yote ilipokuja yote ulikula. Au watu wako hawabarikiwi kwa sababu ile sadaka ambayo ingeenda juu ili ikatamkiwe baraka zishuke kwako, ziende kwa watu wako, umezizuilia wewe mwenyewe. Wangapi wamezuia baraka za watoto wao? Sitaki kunyosha mkono. Umezuia baraka za watoto wako, wameleta kwako kwa uaminifu na uliwahubiria mpaka wakaogopa. Wengine mpaka wakatunga mfumo wa kuwasaidia kutoa hizo sadaka zao, mafungu yao ya 10, wakakuletea kwa unyenyekevu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaleta kwako wewe ukala zote, ziko tumboni. Zilitakiwa kanuni ile ile uliyotumia wewe, na wewe ufanyeje? Uitumie. Sasa kwa nini wewe kanuni imeishia huko? Ndio maana tulisema uadilifu ni pale ambapo tunakuacha uwe peke yako alafu ufanye inavyotakiwa. Wengi tumekuwa sio waadilifu kwa sababu sadaka ilipofika kwetu sema, ha, mama, kuna samaki hakuna, kanunue. Na nyama hakuna, kanunue. Nini kingine hakuna, sukari hakuna. Ehe, zimebaki ngapi? Zimeisha. Haya, Bwana atatujalia tena wiki ijayo. Sikia, kabla ya matumizi mengine yoyote kanisani kwako, tumizi la kwanza ni fungu la 10. Na sisi tunasema fungu la nini? La 12, 12%. Itoe hiyo 12% uone kama hujaokoka kesho. Wokovu unaanziaga hapo. Wokovu unaanzia kwenye wewe ukumbuki mara ya kwanza kutoa fungu la 10 ulijisikiaje ulipokuwa yaani kabla hujawa mchungaji, kabla hujawa kiongozi wa ngazi, ulipotoa fungu la 10 la kwanza mara ya kwanza ulijisikiaje?
Usikia kama kuna mzigo fulani umeutoa, alafu ukasikia na mimi naweza kutoa kweli